Toka lini ukavalia na nguo na kakaako?
Ah, wewe naye dada, skoti tu hili bwana.
Koti? Hizo nguo nyingine umezipata wapi?
Hizi nguo zangu.
Hizo nguo mimi sizijui. Hapo hamna tangu hata moja iliyokuwa ya kwako. Nguo umezitoa wapi?
Sasa kitu ambacho ukijui ni kwamba kakaako.
Mshikaji.
Hakuajiri nani we mwana kwetu wewe? Hakuajiri nani? Kama suruali yako tu mwenyewe unashindwa hata kuipiga pasi kusema naenda kwa majirani jamani azimeni pasi nipige pasi nguo yangu. Wewe kuajiri. Hata ingekuwa mimi sikuajiri.
Ah, dada wewe tulia. Nadhani hili swala la muda. Ila ninachotaka uniambie ni kwamba jioni ya leo tunakula nini? Au usiku wa leo tunakula nini?
Toka lini? Haujui asubuhi, mchana wala usiku. Bila kaka mkubwa hapa akiliki. Tunahesabu kenchi. Tutamsubiri kaka akirudi ndo tunajua usiku tunakula nini.
Sawa, tuachane na hayo. Nimependeza sijapendeza? Hebu niangalie tu, niangalie vizuri.
Kupendeza sawa, umependeza, sijakataa. Ila hizo nguo umezipata wapi? Umeanza kuiba?
Ah, wewe ni dada. Hebu niambie kwanza nitembee mwondoko gani? Nikitembea hivi. Vipi hapo?
Kwa hiyo baada ya kupata kazi na mwendo unabadilisha.
Ah, wewe naye sasa dada nishakuzoeaga bwana. Mimi natembea hivi bwana.
Haya, msomi wa familia.
Awe mwana kwetu. Yule si kakako?
Ndio yeye msomi huko.
Mbona leo kadamshi? Kanoga yani shoga yangu.
Toka lini ukaona katika familia yetu wabovu?
Hapa ndio nyumbani. Nijisikie uko nyumbani. Karibu mume wangu.
Marhaba. Habari nzima? Kuna ugeni?
Ndio, huyo hapa anaitwa Diana. Nimekutana naye njiani. Nimeona sio vyema kumwacha mtaani. Nimeona nije naye tuishi naye hapa nyumbani. Kwa sababu mazingira niliyokutana nayo sio rafiki.
Oh. Karibu sana binti.
Lini? Hadi leo kama ya pili shoga yangu.
Sawa ndugu, najua mpo vizuri lakini yule leo kazidi sana.
Ah, kawaida yetu.
Ananukia hela yule. Yule shoga yangu ananukia hela.
Chiri kukoma. Koma! Tena tafa. Ishi hapo hapo. UTI zako utaka umletee nani? Umletee nani UTI zako?
Kweli nimeamini ule msemo watu wanasema maskini akipata matako liambota. Shoga, leo nimekuwa mimi chini kuma UTI.
Ni sawa. Yaani we, tafadhali nakujua kama hela, nakujua kama jina langu. Kama ishi hapo hapo mtoto sijui kanipanda kichwani. Samahani ndugu yangu yule. Kaka yangu. Hiyo hela hiyo kazi kaipata juzi tu. Unaelewa ile banda? La ulisi. Hapa lipo linadai plasta hapa, linadai tailizi hapa, linadai rangi hapa, linadai kila kitu. Shoga yangu tafadhali. Hizo hela kakaangu hizo ajichenge chenge tutengenezee hili banda. Koma.
Dada jishikilie dada, niachie kidogo mwenzio.
Ah, hapana. Ah, udugu wangu umeingia kusikiliza lakini sio kwa kaka yangu, shoga yangu.
Sema nini? Tutasoma.
Naishi wapi? Naishi wapi? Asante Jehova, Jehova Shama. Asante Yesu, Yesu, wewe ni Mungu. Hakuna kama wewe. Ulisema waje wale wote waelemewao na mizigo ya dhambi. Tazama binti huyo amekuja Baba katika madhabahu hii, si kwa uwezo wangu mimi wala kwa uwezo wa
Hai dada. Usitaki mimi nitoke na kakako.
Yaani shoga yangu kwa kingine sawa, ila kwa habari ya kakaangu tutaona na wabaya. Kama una jipya niambie. Habari za vikoba, michezo, sijui kijumbe, sijui kufanyaje, hapo tutaelewana. Kwa ndugu yangu shoga yangu kaka kujishikilia.
Ah. Sawa udugu, mimi sina neno langu hili hapa. Nyo, mwana Isaya eh. Penda hela kama mfuko wa nyuma eh.
Mimi na wewe tunachekana. Tunachekana. Mimi na wewe tumezaliwa. Ila kwa ndugu yangu tafadhali shoga yangu.
Sawa, lakini sio kwenye hela yangu. Yaani mimi hela zangu nazitaka, ila kakako pita nayo utaki.
Hapana, udugu mengine tuongee. Na hizo minyole yako imefumukiana mkichwani utafikiri mwenda azimu. Kila siku niambia ninakuja kusuka, nakuja kusuka. Na nashangaa tunakuwa na minyole kaa chizi.
Dada madanga amenikimbia udugu. Wapi chini kumaiti ai.
Ni kwa baraka na rehema zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo Jehova, binti huyu nampokea, namkabidhisha katika mikono yako. Umbariki, umtie nguvu, aonekane kama wengine. Jehova Shama, namkaribisha kwako katika jina la Yesu Kristo. Orobasaiko, asante Baba kwa uwezo wako na baraka zako, namweka kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu sana binti. Sasa na mchungaji, basi mwelekeze pa kupumzika, mambo mengine utajua jinsi cha kufanya. Wewe ndo mama.
Sawa.
Nipo ndani.
Vipi mrembo?
Safi tu.
Uko poa kabisa. Huko umetokea wapi? Naona nginja nginja nini?
Natoka zangu hapo dukani.
Oh, dukani. Na huko unaelekea wapi?
Mtaani kwangu.
Sasa sikia mama mtu. Yaani sio siri, mimi nimetokea kukuelewa yani.
Oa, mambo.
Fresh mama. Ile ile. Oh, salama ya kutosha kabisa.
Usalama ni 100%.
Babangu hamna shida. Kunielewa mimi sio swala wala nini. Shida hela. Punga upo?
Sikiliza mama mtu. Kuhusu pesa hilo ni swala dogo sana kwangu. Ila tu yaliyomo yamo.
Wanaume bwana. Wewe sikia nikwambie. Wewe mpunga useme afu utajua huko kwa mbele ya safari. Ya mliomo yamo hakuna.
Hamna shida. Shingapi?
Kwa kweli sponsor Sharobaro umenielewa mimi mtoto wa kitano cha uswazi. Kwa 50 tu babangu.
Yeah.
Oh, sikia mwanangu. Kwa makini na mzigo. Hakikisha mzigo unafika salama.
Hiyo limeisha, niamini mimi.
Kisipotee hata kitu kimoja.